Mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Kuna mengi tu tuliyokuandalia. Karibu sana, mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Mtazamaji, tunaanza na taarifa kuwa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wametoa hisia zao kuhusu bajeti iliyowasilishwa bungeni leo, wengi wao wakihisi kuwa haitawafaidi Wakenya hao, wakisema kuwa bajeti ingewafaa ikiwa ingekuwa na vipengee ambavyo vingesababisha bei ya bidhaa muhimu kushuka, huku sasa wakiitaka serikali kuwaweka Wakenya mbele katika mipango yake ya kiuchumi ili kuhakikisha ufanisi wa uchumi wa taifa.
Mambo ya budget, sukari gunia moja kutoka Kitale mpaka Kokro inakuwa 15,000. Sasa sisi tumekosa kusema hata mambo ya budget. Hata ile pesa ya wasee wale walikuwa nakula mshahara ya kidogo kidogo hii, hata makansela zile tuliretire, tulisema tulipwe, hakuna.
Hii bajeti ambayo inasomwa, sisi kama wale watu wa chini tunataka tuone action, tunataka tuone vitendo, sio mambo ya kuongelea na ikwame huko. Bajeti wakisoma, sisi wananchi wa chini tunataka unga iteremke, tunataka sukari iteremke, kwa sababu saa hii sukari gunia imepanda zaidi, hata wengine hawakunywi, wanaangalia tu sukari na macho.
Kulingana na vile wameweka pesa kwa security, tunaona wameweka 425 billion ambayo tunaona hiyo pesa ni mingi, lakini kwa ground huku hatuoni chochote. Mapolisi hapa Turkana County kuna police station hazina magari. Ukienda pale kupeleka ulalamishi unapata hakuna mafuta kwa hiyo gari. So naomba kama mambo na agriculture, naona wameweka 100 billion, 120 something billion. So tunaomba serikali ijaribu kuongeza pesa kwa agriculture na pia kwa Ministry of Water, sababu kwa Ministry of Water kuweka 100 million kwa Ministry of Water ni kama kuharibu mambo na water supply hapa kwa nchi.